Kwa majina ni Eyawa, na tumeona Ong'ondo Were ameuliwa, Ong'ondo Were amepelekwa binguni, Ong'ondo Were amefanyiwa ile kitu. Mi kenye najua adhabu ya kifo ni kifo, hiyo hata tumefuata Biblia.
Usi amenipata huyu. Nyinyi wote mmekuja mmenipata.
Whoever dies by the sword kills by the sword.
Kama ni uongo.
Ukizoea kuua watu na panga, ukizoea kuua watu na mapanga le, adhabu ya hiyo kifo pia inakuanga mapanga le.
Naye
Na ndo tumeona Ong'ondo Were ye pia hiyo kitu imemfanyikia. Watu wamekuwa akiuliwa na panga, bunduki chini yake, akipeana orders watu wauliwe.
nani utashikwa bure, ongea kitu ya maana wewe.
Ye pia siku yake imefika. Huwezi kuwa wewe ni mwanasiasa ulichaguliwa userve interest ya wananchi na una serve interest yako, alafu ukiona ni kama unataka kuambiwa ukweli ufanye kazi yako yenye ulichaguliwa ufanye, unaua watu, unaangusha watu. Kwa hivyo Ong'ondo Were, wewe kenye ulifanya, najua hata mimi mtanikujia muniue mimi kama yeye hawa, na naongea na courage kubwa sana. Mi siogopi mtu, na ndo kwa maana nimetoka kwangu nikashika hii microphone niongeleshe wa Kenya. Ong'ondo Were, umekuwa ukiua watu, we pia siku yako imefika. Tumeona hadi Pope Francis, ye pia alikuanga mtu wa kukubali ushoga hii dunia, lakini juu Mungu alikuwa anaona hiyo ushoga ni tabia mbaya na ni kitu ilikataliwa kwa Biblia, ye pia akafanyiwa ile kitu, kifo ikamfanyia ile kitu. So Ong'ondo Were, we penye huko we tulia, utulie salama. Hakuna penye imeandikwa ati adhabu, hakuna mahali popote imeandikwa ati dawa ya kukua kichwa ngumu ama dawa ya kupinga kiongozi ni kifo. Sio lazima uue, kuna njia mingi unaweza deal na mtu. Lakini wewe ulikuwa umezoea hiyo kitu unaifanya chini ya maji, sasa hii imefufuliwa, imeonekana hadharani. Kwa hivyo hapa Kenya si lazima viongozi muue. Kama unaona mtu anakupinga unaweza muita kando, unaweza mpea warning, ama unatumia method ingine. Method ni mingi, si lazima uue mtu. Nashangaa mbona mwanasiasa lazima uue watu na pesa uko nayo. Sasa shida nashangaa ni gani? Kama ni pesa uko nayo, power uko nayo, mbona usiite huo jamaa umwambie wewe, hii kenye unafanya si mzuri, nisikupate umefanya hivyo. Umuongeleshe vizuri kama kiongozi ambaye anajali wenye walimchagua. Instead wewe unachukua sheria mikononi na kifua. Unaona the best thing yenye unaweza fanya ni kuua watu. Mi siwezi pigia mtu wote makofi juu ya kifo. Na kifo cha mwanasiasa, furaha ya mwananchi.
Sawa.
Kifo cha mwananchi, huzuni ya mwananchi.
Sawa.
Kwa sababu tunaonanga wananchi wengi wameuliwa, wananchi wa kawaida. Hatujaiona mwanasiasa na anahudhuria hata mazishi hata ya mtu mmoja, hakunanga.
ID.
Lakini mwanasiasa akiua mwanasiasa mwenzake, wanasiasa wengine wanahudhuria. Hii inamaanisha aje?
Hata nikaa bibi ngana ID.
Wanasiasa wanatuona kama burukenge,
Ana ID, hata na ID.
wanatuona kama watu ambao hawana maana, wanatuona kama watu useless. That's why tunashindanga tukipiga kura kila saa. Wakienda hapo wanatuona kama matako yao, hawatufanyii kazi ambayo tuliwachagua. Mi utawahi sikia ati nimetetea mwanasiasa juu amekufa, hiyo I cannot. Juu hata mimi yeye hawa sasa najua mimi ni maiti na siogopi.
Sasa ujinyonge ukufe ukwe maiti.
Sikufi leo,
Kufa kesho basi. Kama sio leo. Kufa kesho kama sio leo.
sikufi leo na ninashukuru Mungu kwa kunipea hii courage. Kama ilikuwa imeandikwa hii ndio itakuwa njia yangu ya kufanyiwa ile kitu, kuona mauti, basi itakuwa ni hivyo.
Ha? Malana huo.
Mi sina shida kenye najua kila mtu atakufa, kila mtu atakufa. Mfano mwingine tumeona huu kijana wetu Morara Kebaso, yeye pia wakati alikuwa Bomas, uliona venye kuna kiongozi fulani alipeana orders arushiwe viti apigwe apelekwe binguni, lakini bahati nzuri hakuweza kuenda binguni, alipone hiyo kifo. Baadaye baadaye tukaona huo kiongozi mwenye alipeana orders Morara arushiwe viti, Morara apelekwe binguni, ye pia mtoto wake akakufa. Hiyo inamaanisha nini? Kuna Mungu wa ukweli na Mungu ambaye anaona kila kona.
Yeye alikuwa ameoda Morara uliwe. Yeye pia Mungu akaona hapana, huyu kijana lazima ni protect. Huo kiongozi mtoto wake kifo ikamfanyia ile kitu yeye pia. Juu alikuwa nadhani unaweza escape. Na kitu kizuri, hata ukuwe na pesa ukuwe utajiri aje, hakuna mtu anaweza ongeza miaka zake za kuishi. Hiyo ndo kitu kizuri. Whether ukuwe ni unaabudu Mungu ama uko katika chama cha kuzimu, hauwezi ongeza miaka yako. Miaka yako ni miaka yako ile. So wanasiasa, tuache hiyo tabia ya kuua watu ovyo ovyo, na mko wengi, si huo peke yake. Muache hiyo tabia, hiyo tabia si mzuri. Mko wengi, mnaweza kuwa si nyinyi wote, lakini mko wengi, lori ni mingi.
Sawa.
Alafu nataka kuingia kwa hii Alfred Mutua, ndo nimalize nikuachie Moshi.
Abawacho gimoro. Otho.
Naona unanipeleka mbio.
Nimetoka hapo.
So Alfred Mutua, umekuwa ukikoni wananchi for long, umekoni vijana, umekoni wamama, wanaume, ati wazee, ati kuna kazi ng'ambo. Sijui nani amekufunza, sijui kama ni Atwoli, juu Atwoli ndo mkubwa wa wafanyikazi hapa Kenya mzima, na najua hizi kosa kwa hiyo mix. Ni venye this time amekuwa mjanja kidogo akajificha, akaacha hiyo lawama akaachia Alfred Mutua, ndio Alfred Mutua akanaswa. So Alfred Mutua, kenye ulifanya wewe unajua kama kawaida si mzuri. Wakenya wako desperate, Wakenya wako njaa, wanatafuta venye wataenda nchi za ng'ambo wapate kazi. Wewe na hiyo akili yako ukoona the best thing unaweza fanya ni kuwakon. Mshahara unalipwa lakini utosheki. Wewe ni tumbo karai, wewe ni tumbo lisiloshiba. Mshahara unalipwa lakini utosheki. Ile kidogo ya maskini ndo unachukua. Maskini akamatwe, inuliwe juu, atingizwe tingizwe, hiyo pesa yenye ako nayo kwa mfuko imwagike, tajiri achukue, mwanasiasa achukue. Hiyo ndo tumeona Wakenya wengi wamekoniwa. Unaambiwa ati apply kazi ungoje for some time. Wakenya wamengoja kupata kazi for miezi 6. Duration ya kungoja kazi ni kama duration ya kukaa jela, miezi 6. Unangoja miezi 6 ndo upate kazi. Alafu hiyo siku ya kufika, siku ya kupata hiyo application uende ng'ambo kupata job, unasikia kuna burukenge ingine mahali kutoka Ukambani, kiongozi anakonu watu na amekona hao wananchi pesa mingi sana. Juu unajua hizo maneno za kwenda ng'ambo huwa wafanyiwi bure, na hiyo bado ni mbaya, hiyo ni ujinga na utakataka. Mtu yote mwenye ako na hakika na kupea kazi hapasi kukuitisha pesa yoyote, hata shilingi 10. Kwa hivyo sign number 1 ya kuonyesha job ni scam wa Kenya ni kuitishwa pesa, kuitishwa ongo. Hiyo inaonyesha kuwa hiyo kazi sio ukweli. Na ukiona mahali popote unaenda kuitisha kazi hata ikuwe ni ya mjengo, unaambiwa toa ongo. Wachana na hiyo kazi. Hiyo kazi ni ya kuskamiwa na hiyo ni kazi ya uongo. So Alfred Mutua, shame on you wherever you are. Na hiyo tabia ndio ilifanya hadi uligongewa bibi, ulimangiwa. Mtu alilala na bibi yako. Yaani we kazi hujui, kitanda pia uwezi. Yaani unakaa tu mwanaume useless. Unajua hapa duniani mwanaume lazima ukuwe mzuri kwa sekta moja. Kama una pesa kwa kitanda ukuwe sawa. Lakini Alfred Mutua pesa uongozi yake anatumia vibaya. Kwa hivyo ni failure kazini na bado ni failure kitandani. Wewe ni kama maiti, yani hakuna kitu unafanyanga vizuri. So Alfred Mutua penye huko shame on you kabisa. Na nakumbuka nikiwa mdogo, bado nilikuwa kijana mdogo. Kuna wakati Alfred Mutua alikuja kwa shule nyingine huko Ukambani inajiita Kangundo DB Primary School. Na akaambia watu wana Ukambani atakuwa anawekea project ya maji. Sijui kama alifanya hivyo ama ni mdomo tu alikuwa anapanua. Na mimi huwa sisahau vitu haraka. Hiyo niliona nikiwa mdogo na bado nakumbuka kama saa hii. Kwa hivyo kama hakufanya hivyo watu wa Ukambani, huo failure asirudishwe kwa kiti tena. Hiyo CS sijui alipewa kwa nini.
Alfred Mutua, rudishia Wakenya pesa yao ambao uliwaibia. Hatuwezi kuwa na viongozi ambao wanakoni wananchi. Wewe uko na mshahara lakini utosheki, bado unang'ang'ana kuchukua hiyo kidogo yenye mtu ako nayo. Ni kama kuona mtu mwenye ako chini, kuona maskini akikula maembe, wewe tajiri unaenda unanyang'anya huo maskini hiyo maembe ikiwa kwa mdomo yake. Hii inamaanisha nini? Uko na wivu hadi na huo maskini. Utaki maskini ashibe, utaki maskini aendelee. Na hapa Kenya nashanganga uchumi na inatengenezwanga aje? Kenya tunaendanga aje mbele kama Wakenya wengi hawana kazi? Kama Wakenya nusu ya Wakenya wengi hawana kazi, uchumi itaenda aje mbele? Tutalipa aje tax? Kama kuna high rate of poverty, high rate of umaskini, nchi haiwezi endelea mbele. Nchi inaendelea mbele kama wananchi wengi wako na kazi. Na hiyo ndo kitu inafanya bado wazungu wanatushinda na wanatushinda kabisa. Na viongozi wa Kenya msipochangamka kabisa na mufanye kazi yenu yenye mlichaguliwa, hizi kanti zingine zitatupita kimaendeleo na zinakuja kwa kasi.
Bwana, muongee kidogo kidogo, tunataka kuenda.
Kwa hivyo Alfred Mutua, urudishie wananchi pesa yao. Rudishie wananchi pesa yao na sitarudia tena.